Wanakwambia raha ya kuishi mji huu wa Dar es Salaam. Lazima ujue kwenda na wakati. Habari gani zinazokiki katika wiki nzima? Wewe. Mambo vipi mtazamaji? Karibu. Mimi naitwa Maimartha Jesse. Karibu kwenye show yetu kali ya Nipe Kodi. Unaangalia Maimartha TV. Wiki hii ukisikia sauti inayomtoa nyoka pangoni inasikika wiki hii. Wiki hii inayo mengi kwa kweli. Usiondoke hapo ulipo. Wewe jua tu ninao watu wangu wanaonijaza, wanaoniwezesha hapa studio, ambao kwa namna moja hadi nyingine umeleta matangazo yao hapa ili kuweza kupata mambo mazuri kutoka kwa watazamaji wangu nyinyi, na si chochote wala lolote zaidi ya kutazama kipindi hiki. Naomba msiondoke hapo mlipo, mrejee, kwani sasa hivi na mimi ninarejea. Tunatafuta maisha kwa nguvu nyingi sana, lakini inapofika wakati wa kupendeza, haswa kwenye lace, watembelee Kiki Africa. Wana maduka yao sehemu tofauti, kuna Mwenge, Kariakoo, na ni kwa wanaojiamini peke yake. Hawa ni waaminifu wanaoagiza mzigo kutoka Kongo, Kenya, Rwanda, Burundi. Karibuni sana, hata hapa Tanzania karibuni sana, kwa sababu Kiki wanakufikishia mzigo popote pale, tena kwa uaminifu. Kiki Africa ni kwa wanawake wanaojiamini. Hakuna budi, huna sababu ya kujibana bana. We raha jipe mwenyewe bwana. Mmoja kati ya wauza magari mahiri kabisa wanaitwa Lame Cars, wanapatikana Magomeni Popo Bawa. Wanakwambia raha ya gari bodi. So unaendesha gari inagonga kuanzia Mwenge mpaka Kimara, ndugu yangu Hayusu. Gari tayari ina funguo ya kuchonga. Funguo yake original kwani iko wapi jamani? Unajua kuna mambo mnakaribisha wezi. Sasa kuepukana na yote hayo, fanya juu chini waone Lame Cars. Wao ni wauzaji mahiri wa magari. Na pia tunao My Bridal Care. Wao ni kwa ajili ya maharusi. Wana nguo nzuri sana za maharusi, wana accessories za maharusi, pia wanauza lotion nzuri sana ya VIP. Kuna wengine wanatoka kuoga, anarudi mtu maji yamekujaa, unataka uingie kitandani ulale. Ukiamka asubuhi unanuka kimvua mvua. Wewe unajua kunuka kimvua mvua? Harufu ya kimvua mvua unaijua wewe? Sasa fanya juu chini ukutane na lotion ya VIP. Kwanza kuna VIP kavu, yani wale ambao wana ngozi kavu. Alafu pia kuna VIP ya wale ambao wana ngozi za mafuta. Yani ukiwa na mapele, umeungua, una sugu, itafute hii VIP lotion. Na wauzaji wa VIP lotion ni hawa My Bridal Care, wanapatikana Kinondoni vijana. Ukitaka kufika kwa urahisi piga 0714080880. Yes, hayo ni kwa wiki hii. Usisahau pia kuna wale wanaotaka kuvaa lace. Unajua raha ya lace, kwanza iwe lace toleo jipya, iwe lace ya kisasa, iwe lace na rangi nzuri, maua yake, zile painting nzuri. Jamani, ni Kiki's Fashion tu na Kiki ya Afrika. Wao wanapatikana Mwenge sokoni. Fanya juu chini uende ukachague kitenge kitenge, lesi lesi ya maana. Wiki hii basi ama hakika tunajua kabisa yale yanayoendelea. Moja kati ya kapo za kiutu uzima ambazo kila mtu anavutiwa nazo, mtazamaji, najua unaelewa hivyo. Kuna kapo nyingi ambazo zinavutia sana za watu wazima, mojawapo ikiwa ni kapo ya mama wa msanii mwanamuziki Diamond Platnumz, Mama Sanura, Bi Sandra, Dr. Sandra. Mara zote amekuwa akitajwa kuwa na mahusiano na Maisara Shamte. Maisara Shamte ndio baba la baba ambaye kwa sasa anamiliki Bi Sandra. Ikasemwa sana sana kwamba huenda wameoana, huenda wameoana. Leo kupitia kipindi hiki cha Nipe Code nakwambia kweli Bi Sanura amepata bahati ya kuolewa na Maisara Shamte, bonge moja la ndoa, na ameahidi kabisa Kwamba mpaka picha nazo. Nyinyi washakunaku eh? Mnaomkalia chocho na kumsengenya, mnamuogopa nyinyi. Itakuwa kutaka kuamini aliyoyasema. Karibu Bisanuri. Shikamoo mama.
Marhaba, vipi hali?
Salama. Inasemekana una mwezi sasa hauishi nyumba moja na Maisara Shamte, kwamba mmetofautiana, ni kweli?
We nani?
Mi mwandishi wa habari,
Amekwambia nani? Kaa tuishi pamoja.
nimesikia habari kwenye mitandao.
Iulize mitandao. Niko naye hapa, tupo kwao sasa hivi Morogoro.
We, kwa nini watu wanakusingizia uongo hivyo?
Watajua wenye. We mamake anakuuliza yeye nakuhusu wao anamuhusu nini?
Wanavyosema pia watoto wako wanampenda Kichina, ni kweli?
Wanampenda Kichina. Sasa nakwambiaje? Waulize hao, kama wangekuwa wanampenda Kichina wangekuwa wanasafiri naye mpaka nje. Au hamjaona wamesafiri naye mpaka nje?
Ikasema amenyang'anywa gari lile la rangi ya bluu, kwamba kaambiwa gari wanaonekana wanawake wanawake, basi lipakiwe pembeni.
Nani anasema mnyang'anya gani?
Wana nzengo mama.
Au wanazengwano? Lazima wache ni wajibu mama, wachie. Wache ni wajibu, sio nataka story wauze, au kama ndio wanawake wanauliza hivyo wapate kujua, ndo nawajibu.
Sasa wajibu
Mbona tujawahi kuwa na gari la light blue? Anakuambia muongo. Gari la design gani?
aliyokuwa anaendesha Shamte.
La design gani?
Sasa mimi zaidi sijui.
Sasa waulize. Unaambiwaje na mamake akamilishe ndo uyafikishe kuyauliza kwanza, maana usiulize kitu kikawa sicho.
Ulisikia habari za mwanamke aliyezaa naye
Simjui mimi mtu alozaa.
Sharifa? Mama, asante, nakupenda.
Nipende mimi simjui mtu alozaa. Hata kama kazaa sio mke, mimi mke najulikana kote. Sasa kama anazaa azae tu, kweupe hakatazwi mtu kuzaa. Alafu mimi sio tasa, watoto nao na tena wanajulikana dunia nzima, wanalikaisha jiji. Haya, sasa mimi mtoto wake pia atanishughulisha nini? Ndio kwanza mchanga, kama kazaliwa au hajazaliwa, hanibabaishi chochote. Taka na mwanamke anaye hanibabaishi chochote, hana mbele wala nyuma. Mimi sio muuza uchi, mimi ninakaa kwangu na nina familia na ninajiheshimu na nina kila kitu.
Na mahaba,
Kama yeye kachepuka akaenda kuzaa azae, hajakatazwa kuzaa kama yote.
mahaba moto moto. Safi sana, safi sana mama. Labda lingine unawaambiaje hawa wanaopenda kukuzungumzia zungumzia maneno yasiyo ya kweli?
Wananiogopa, kama wananiweza wanifuate mwenyewe, wanaambie.
Asante. Na vipi mpenzi wa Nasibu Tanasha, unamzungumziaje?
Namzungumzia kama kazi yupo tunayo,
Dr. Sandra.
ndio mwenyewe original, akitokea mwingine fake. Mkewe Shamte ndo mimi wa ndoa kabisa halali.
Asante. Kumbe mlishafunga ndoa mama eh?
Kama unapajua kwangu uje nikuonyeshe cheti cha ndoa, kweupe nikuonyeshe.
Asante mama kwa ushirikiano, tunakupenda sana.
Hata mimi nakupenda.
Mwa.
Umemaliza? Kuna lingine unataka nikupe?
Nimemaliza mama, asante.
Umemaliza eh?
Ndiyo, asante sana.
Haya, wajua kama mimi sio tasa, wanangu wanajulikana masuperstar,
Aya, asante. Waambie hao.
wanalitikisa jiji.
Waambie hao. Asante mama, asante.
Nashukuru.
Asante. Sasa unataka nini mtazamaji? Kodi si ndio hizi sasa, unataka nini jamani? Karibu sana mtazamaji. Sasa tunakwenda kwenye Ondoka Nikuseme. Ondoka Nikuseme, yuko mmoja kati ya mabinti ambao wametajwa sana kuzaa na Ankali Maisara Shamte. Anko Shamte, nikukumbushe mtazamaji, ni mume wake kumbe wa ndoa kabisa na mama mzazi Diamond Platnumz. Hayo nimeyajua leo. Baada ya kupiga simu ya kubalance na nashukuru kwa kujua hilo. Naomba nikujuze kabisa kwamba nikupe kodi kwamba Uncle Shamte amemuoa kwa ndoa kabisa.
Kwa hiyo hichi ninachotaka kusema ni kwamba Uncle Shamte unachepuka. Kwa nini Uncle Shamte unachepuka? Jamani wanaume tulieni kwenye ndoa. Mtakuja kusomba visiposombeka. Kwa nini lakini? Anyway, we are not sure. Twende moja kwa moja kwenye Ondoka Tukuseme. Ondoka Tukuseme wiki hii nimemtembelea Sharifa Tambaza. Sharifa Tambaza inasemwa wazi kabisa kwamba amezaa na Uncle Shamte. Na inasemwa wazi pia kwamba Shamte huyu ndio mtoto wake wa kwanza kwenye maisha yake. Inasemekana kuna mtoto mwingine anatembea naye, anazunguka naye, lakini wajuzi wa mambo wanasema sio mtoto wake, mtoto wake wa kwanza ni huyu kutoka kwa Bi Sharifa. Na sisi tulivyosikia mambo hayo tukasema hebu tupige hatua mpaka nyumbani kwa Sharifa, tukienda na ustaarabu wetu. Wakati tunaenda basi bado mengine yakawa yanaendelea kusemwa kwamba Shamte hataki kabisa watu wajue. Na alivyo sasa Shamte amegombana na mama Nasibu. Anaishi wapi huko Boko, sijui Mbweni huko. Ana mwezi na zaidi haishi Madale. Ikasemwa kwamba Nasibu na dada yake eti wanamchekea Kichina. Jamani kweli? Mbona niliona juzi tu Nasibu kaenda kucomment kwenye akaunti ya anko. Wananzengo, mtaniua. Japo nasemaga kila siku haya mambo mniachie mimi, lakini mi naona haya mnanitoa chambo. Tusifanyiane hivyo wananzengo. Hebu tuende moja kwa moja basi. Karibu mtazamaji kwenye Nipe Kodi wiki hii kwenye Ondoka Tukuseme. Leo nimetembelea nyumbani kwa Sharifa. Ya Sharifa Tambaza. Familia ya ukoo wa watu maarufu sana. Mzee Tambaza mwenyewe ni mtu aliwatan sana hapa Dar es Salaam. Sasa mtoto wake Sharifa inasemekana amebahatika kupata mtoto mmoja wa kiume na Uncle Shamte, ambaye yeye kwa sasa ni mpenzi wa mama Nasibu, mama Dangote. Ya, tunayo mengi ambayo tunataka kushare na wewe leo hii, na sitaki kuchelewa sana. Nataka niingie ndani tukaongee mawili matatu. Naamini kipo ambacho utakipata leo, usiondoke.
Mungu wangu, mbona tena kamera Ai.
Karibuni mwanaume ambaye wanawake hawa.
Mimi hapa tena naona kamera.
Mpaka ridhaa. Mpaka ridhaa.
Ah.
Zanye. Jamani, mmepata.
Mbona wote mnanyanyuka mnatuacha sisi?
Mbona sasa tunakimbia?
Mnatuacha sisi tena.
Mambo.
Poa kwema.
Sharifa Yu wapi Sharifa?
Sio Sharifa. Sharifa katoka.
Jamani, nimeambiwa yupo.
Kampeleka mtoto wake hospitali.
We.
Mwenyeji yule pale.
Na nani? Mi si hoji kwanza.
Mwenyeji yule hapo.
Mi si hoji.
Ah, bana tusifunge na kamera mimi sitaki. Leo njoo ongee na.
Yana njoo bwana. Mimi naitwa Damai. Ya. Mimi ambaye waite, njoeni, njoeni. Njoeni.
Bwana.
Si rekodi si nini, njoeni. Njoeni tupige. Jamani mimi mwanamke mwenzenu hivi siku wakija bouncer hapa si ndio mtakimbizana mfe. Mimi wala muwe na amani kabisa. Jamani, msinge huyo harekodi.
Bwana
Wewe ongea hata kama kila kitu serikali kakwambia.
hata kama mbona unakimbia hapa, hata kama nini?
Mi binadamu jamani.
Unaniona hali mimi
Jitande badia, badia mtu.
Kwanza mie binadamu. Mimi hivi mnataka kesho mimi duka langu liko hapo juu tu. Mnataka kesho nikose hata kwenda kuomba maji.
Leila.
yaani hawezi kuambia kufanya kitu bila ridhaa yenu.
Kwani mnadhani mimi sitaki kuwa na marafiki wazuri kama nyinyi?
Nenda bwana.
Mbona mnanifanyia hivyo jamani?
Eti.
Mnaninyanyapaa.
Kaa na huyo hapana kitu.
Na mimi sitaki mashoga nije nikae kwenye nyumba yao na mimi hivi kidogo.
Mbona mmetustukiza hivyo?
Mimi bado Ndio kwanza nimefika natoa salamu ili nianze kujielezea.
Haya. Tunakusikia.
Sasa mngewaita wenzao wote nao pia waje.
Karibuni jamani, mkae msikie.
Hatujavaa hata sidiria.
Haya, haya wanatosha.
Pia huku kichwa.
Mimi mwenyewe hapa najiangalia jina langu naona sasa haiwezekani.
Mnanichekesha. Nilipigiwa simu na mama mmoja hivi. Akanilalamikia sana.
Huyo mama huyo.
Akaniambia Damai,
Mama gani?
Mama Happy anaitwa.
Epi.
Mama Happy. Akaniambia Mai, mnavyofanya si sawa. Kuna mtoto ambaye pia anaweza kuwa ni mtoto wenu. Tunatakiwa tumtambue na yeye ana haki. Nikamuuliza, akaniambia mtoto wa anko Shamte.
Ah ah.
Na tena ni mtoto kipenzi, kwa nini mnamkosesha haki zake? Mimi sasa nika na kabla hapo mimi nishasikiaga habari.
Huyu asisogee huku.
Mtoto sio vizuri.
Asije huku.
Sema bado haturekodi.
Wewe unaenda wapi?
Anakuja feti amchukue, anakuja kusikiliza nini
Mpaka tuelewane.
Naona kama ataka
huku?
Msikizeni sasa, asilie huyo.
Msikilize mgeni. Nataka nini?
Sio vizuri. Umeona?
Karibu nani?
Mimi kama mwanamke. Tena picha mbona unafanana na wewe? Wallahi wallahi.
Ndugu yangu.
Nitafika huko. Umeona? Basi akanambia sasa mama, kwanza asante nashukuru kwa hiyo habari unaniambia. Lakini mwisho wa siku ni vyema ukanipeleka kwa sababu na mimi nasikia sio ni jambo la heri, jambo zuri. Umeona? Kama wiki mbili hivi na nusu. Na mimi kama binadamu, kama mwanamke, nikaona kweli kuna star kazaliwa huku, tunamkosesha haki yake. Nitafute siku nende, nikasema tu nitafute tu weekend. Nikamuomba we mama namba ya mama mtoto, nikamuomba sana. Akaniambia Mai, wewe kupata namba. Nikikupa namba utokwenda.
Mbona tumjui?
Mimi mteja.
Na huyo labda saa ingine huyo mtoto star labda mtoto gani tu tuulize, kwa sababu
Sijui. Mtoto wa Uncle Shamte.
Shamte ndo nani? Kwa sababu si hatujui.
Ndio.
Kwanza mama yapi gani?
Mtoto kweli kazaliwa, lakini kwa huyo muhusika ambaye yeye mnasema sio,
Lakini
Ndio.
na hahusiki na chochote, na mtoto ana baba yake hivyo.
mtoto na baba yake.
Sasa sio masuala mengine ya kusema sijui mtoto wa Shamte sijui wa nani, kwa kweli sisi hatuelewi chochote.
Namjua.
Na hata huyo mama Epi pia ambaye unatuambia sijui anauza chakula, sasa hatumjui.
Sasa
Kwanza hilo jina ndio geni.
Na anawapenda hata
Huyo mama hivi
huyu mama yetu.
Kwanza sisi
Sasa kumbe
labda anapenda pambe
nikwambie.
nyinyi ndio mna wanawake watupu, ndio maana basi labda
letu.
Nisikilize kwanza, sisi hapa hatutokagi nje, tukwambie tu kweli.
anawafagilia.
Kwa hata majirani hata hatujui, wote hawatujui.
Hata majirani yangu hatujui.
Yaani sisi tukikaa ndani ni ndani.
Nasikia mlikuwa mkikaa Magomeni, mmehamia huku.
Kwa hiyo mama Epi wa Magomeni.
Mama anatujua au atakuwa basi. Tangu Magomeni atufuatilie.
Mimi kabla nilishasikia habari hizo, lakini baada ya hapo
Iko hivi, mama mtoto hayupo, katoka, mtoto wake anasumbua, kampeleka hospitali, ila sisi wote ndugu zake tuta hapa, ila muhusika
sasa inabidi turekodi.
sasa. Sijui labda kama kuna swali ambayo tutahitaji kuuliza tutajibu, au sawa, tutajadiliana. Tuko tayari awashi kamera tumjibu maswali yake.
Ah, maswali utakutuuliza
Jadiliana
Atuulize, atupe na jinsi ya ku
maswali, si ndio?
kama hivi tulivyoongea.
Hakuna shida, uliza.
Kweli
Jamani, nilipewa picha jamani. Inasemekana Sharifa anaishi humu. Jamani, si mnamjua dada yenu Sharifa?
Kwani tusimjue?
Wazuri wadogo zake. Unaitwa nani wewe?
Asia.
Asia. Na wewe?
Naitwa Raya.
Raya. Jamani, Raya wangu. Na wewe?
Naitwa Debora.
Na wewe?
Monica.
Monica, Asia, Monica, Debora, Raya. Jamani, Sharifa ameenda wapi?
Ameenda hospitali.
Ameenda hospitali.
Yeah.
Mtoto anaendeleaje mtoto?
Ajambo, ila siku mbili hizi tumbo linamsumbua sumbua.
Mtoto Gesi, mtoto unajua akiwa ananyonya mara nyingi anakuwa anapata gesi. Kwa hiyo akirudi mnamshauri, akimaliza kumlisha au kumnyonyesha anamweka begani hapa. Hivi inavyosema kwamba mtoto ni wa Uncle Shamte. Ni ukweli?
Uncle Shamte ndo nani?
Shamte, Shamte, Uncle Shamte, Rally Jones.
Ah, hilo la Shamte mimi sijui, najua hilo lo. Sisi huyo sisi hatumjui kama ndo baba mtoto. Sisi huyo ni mtu tunavyomuona kwenye ma Insta, kwenye ma TV kama watu wengine. Lakini huyo mtoto ambaye mnadai baba yake sijui ni Shamte sijui nani, ni kitu ambacho sio cha ukweli.
Sio cha ukweli.
Ehe, ni uongo. Kwa sababu huyo mtoto ambaye kazaliwa si baba yake tunamjua, na baba yake tuko naye muda wote. Ndio shemeji yetu ambaye tunamjua sisi. Sasa kwa huyo Shamte hapana.
Na ndio shemeji yenu ambaye mpo naye muda wote.
Nani?
Unasema
Huyo baba mtoto, lakini sio Shamte ambaye mnamuongelea nyie. Sisi huyo Shamte tunaishia kumuona mitandaoni tu kama watu wengine wengine basi.
nasikia Shamte akauki humu ndani, eh? Nasikia nasikia kapikwa kapikika.
Sio kweli, baba mtoto ndo akauki, lakini sio Shamte. Kwani Shamte ndo baba mtoto? Hapana, sio kweli.
Mtoto na baba yake.
Huyo baba mtoto ndo kweli hapa 24 hours, yani lazima aje kumwangalia mwanae. Yaani muda si mrefu pia anaweza kaingia.
Kwa hiyo leo mnaweza mkanipa picha ya baba mtoto wa mtoto wa Sharifa.
Tunaweza tukakupa, kwani tusikupe? Hiyo inawezekana.
Nasikia Shamte akauki hapa.
Shamte ndo nani? Shamte hajulikani, hatumjui. Hatumjui Shamte. Alafu isitoshe mnaweza mkaribu nyumba za watu juu damai. Kwa sababu huyo Sharifa mnayemuongelea, mimi ni mke wa mjomba wangu.
Tena picha mbona inafanana na wewe? Wallahi wallahi.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Ushaelewa? Na huyo mtoto amezaa mimi na mjomba wangu. Kwa hiyo sasa sielewi nyinyi mnavyosema kaza na Shamte. Kwa hiyo unataka kuniambia sisi tuchukulie, yani tuchukulieje?
Lakini hizo habari na umewahi kuzisikia?
Hamna, ndo kwanza mpya.
Umewahi kusoma kwenye mitandao, Mtandao wa kijamii.
Sikia wapi? Sikia kama wapi?
Hapana, mimi sijaona.
Kama wapi labda?
Unasema?
Wanapenda tu kuzusha mtandaoni.
Na wewe unasema?
Mtandaoni ndo kawaida yao, wanachukua mambo tena wanapeleka huko, wanakuza ili mambo yawe makubwa, ila sio kweli, habari hizo sio za
Kabisa. Yaani kwanza ndo nazisikia hapa na hivyo tulivyopata ugeni wako shoga yangu.
Mbona mnakataa sana? Naomba niwaambie kitu kimoja. Mimi mtafiti mzuri sana mimi. Mimi mchunguzi mzuri sana. Mimi kabla sijaja hapa nilikuwa najua nakwenda wapi. Na nilivyoelekezwa na yule mama nilikuwa najua kabisa kwamba nakwenda na nafika, na nimeachana naye juu pale kwenye mabati pale.
Huyo mama huyo.
Mpaka mama yetu shoga yako.
Sasa naomba usimtaje, si unajua tena atanichukulia mama mpiga chakula.
Mama mpika chakula.
Na amenielezea vizuri kama mwanamke. Kaniambia mtoto aliyezaliwa Mai ni baraka, ni mtoto wa Uncle Shamte. Awali Sharifa alikuwa anaishi Magomeni, na kafanya vizuri baby shower, bahati nzuri kabahatika mtoto mashallah Sharifa. Na sasa hivi Shamte amewahamishia Kinondoni.
Kwa hiyo naomba kwanza nikuulize kitu kimoja.
Niulize.
Yaani huyo mama mpika chakula, yeye kilichomuuma sana labda ni kitu gani mpaka kuja kukufikishia wewe habari?
Ameona mtoto tayari ameshazaliwa kwenye damu ya ustaa na ana haki yake ya kufahamika.
Na usta huyo nani?
Sasa baba si star jamani, baba atakuwa star jamani, alafu mtoto asiwe star eti kweli?
Inawezekana pia.
Inawezekana.
Akiwa baba star na mtoto star, na tunatarajia Bi Sharifa naye pia atakuwa star. Ukiwa star kuna ndio maana nimekuja tayari, nyinyi ni watu maarufu.
Lakini Sharifa star siku nyingi tu.
Na watoto nitarudi kwako Sharifa star siku nyingi.
Siku nyingi tu. Sharifa kwa star siku nyingi. Kwa sababu unajua familia ya Tambaza inajulikana, si ndio? Kwa hiyo hata hicho kitu unachokiongea wewe kutokea kwa Sharifa kwenye media sijui nini ni kitu cha kawaida kwa sababu ameshakuwa star.
Na ukijaribu kumwangalia sasa hivi Sharifa vipi, unaonaje anasonga mbele na ule ustaa wake au kwa sababu ya malezi kidogo katulia? Eti katulia au kwa sababu ya malezi kidogo kidogo amekuwa ustaa, yani unazidi kukua kwake au kidogo katulia analea akimaliza?
Sasa yani lazima yani kakuwa. Yani ni hivi, yani ustaa kama mtu ni star, yani ustaa hauwezi kupotea wala kuisha kwa sababu eti analea. Yani kama ni ustaa ni kaanza siku nyingi tangia mdogo mpaka kakua na mpaka sasa hivi.
Sharifa.
Lakini huo ustaa anaupata yeye kama sio kama labda saa nyingine anaupata kupitia watu ambao nawaongelea wao.
Okay. Sharifa ni dada yenu, si ndio? Na mwanaume wa dada yenu naye pia ni shemeji yenu. Mara ya mwisho lini nyinyi mmekaa na Shamte? Uncle Rally Jones.
Hapana, si shemeji yetu tunakaaga naye 24 hours.
Labda huyo baba mtoto wetu sisi tunamfahamu sisi ndio mseme anaitwa Shamte au?
Labda kwanza ungeanza kumuuliza huyu mama mpika chakula akakupa, yani akakuelekeza vizuri.
Kanileta mpaka getini.
Basi sasa wewe ungetakiwa huyo mama mpika chakula uingie naye hadi ndani ili akuonyeshe Sharifa ndo huyo hapa fulani.
Sharifa yule aliyeamka alikuwa mbeba mtoto kaamka kaenda chumbani.
Hapana, yupo. Kaenda hospitali. Kaenda. Sasa angekuwepo sisi tungemleta mwenye, sisi tungekubali kukaa hapa shoga yangu.
Lakini mara kadhaa mmekuwa mkimwangalia yule Shamte mnasema mnamuona kwenye mitandao akiwa na mwanamke wake. Ni nani mwanamke wake? Mama Nasibu Mama Dangote.
Mama Dangote eh?
Ikitokea mfano yani apambanishwe na Sharifa, nani anatoka nduki?
Kivipi yani kutoka nduki kivipi?
Nani anafeili, nani anafaulu? Sharifa mnamuonaje? Yuko heavy kidogo vizuri? Kimuonekano, good looking nini?
Yaani unataka kujua kimuonekano au kivipi?
Kimuonekano.
Kimuonekano Sharifa yupo vizuri, si unajua?
Nzuri. Yaani kimuonekano mzuri.
Nzuri, msichana, afu pia mdogo, kwa hiyo yote yanawezekana.
Sharifa huyu yeye ni mtoto wake wangapi? Kumzaa.
Wa pili.
Wa pili Akizaa baba tofauti.
Hapana, baba mmoja mama mmoja wa watoto.
Oh. Kwa hiyo anko kaua vyote vitu viwili hapo.
Mimi simjibu mtu alozaa. Hata kama kazaa sio mke, mimi mke najulikana kote. Sasa kama anazaa azae tu, kweupe hakatazwi mtu kuzaa, alafu mimi sio tasa, watoto nao na tena wanajulikana dunia nzima, wanalikaisha jiji. Haya, sasa mimi mtoto wake mimi atanishughulisha nini? Ndio kwanza mchanga, kama kazaliwa au hajazaliwa, hani babaishi chochote. Sasa na mwanamke anaye hanibabaishi chochote, hana mbele wala nyuma. Mimi sio muuza uchi, mimi ninakaa kwangu na nina familia na ninajiheshimu na nina kila kitu.
Na
Kama yeye kachepuka akaenda kuzaa azae, hajakatazwa kuzaa kama yote.
mahaba moto moto. Tumpigie anko. Jamani mpo tayari tumpigie anko Shani?
Mpigie.
Mbona umestuka?
Wewe piga, tushtuke na nini sasa?
Mpigie.
Mbona umestuka?
Hapana, kawaida eti.
Haya. Unaitwa nani? Nimuulize.
Naitwa Asia au Asia. Dama iwe kiboko.
Nenda. Amna, nawapenda sana.
Sonia pia
Tunakupenda
Yaani
tunakupenda.
pia, tunakupenda pia.
mtoto yoyote anayezaliwa mimi jamani naomba niwe mama mdogo, anti, shangazi.
Mtoto ni baraka siku zote.
Anko, mbona upokei simu anko? Anko, shida wapi anko? Anko, tunakupenda. Naomba basi upige hii namba. Mimi nitakupa bando.
Nipige kwangu.
Hii namba.
Tumia simu ya huyo kwa.
Simu yangu mimi haina hela.
Mmeanza.
Hapana.
Hey, jamani mtazamaji, hapa ndiko anko anakujaga. Naomba tumpigie.
Anko gani anakuja?
Hapana.
Tumpigie.
Labda mimi simu yangu haina
Mimi sina
Naomba tupige.
nini. Na pia sasa huyu akimpigia huyu ataongea na kitu gani?
credit humo. Nitaongea naye nini wakati simfahamu?
Nitaongea naye mimi. Mwanamuziki gani star wa kiume ambaye nyinyi mnampenda, mnapenda nyimbo zake?
Kwa kweli hapo kila
Kila
Kila mtu ana hobi yake.
mtu ananili.
mtu ana yake.
Sawa, mnanitajia.
Hapo kila mtu.
Kwanza wa kiume.
Wa kiume mwanamuziki wa Bongo Flava.
Tara. Alikiba.
Alikiba. Wow, na wewe?
Mwenyewe pia Alikiba.
Alikiba.
Mimi nina wawili. Harmonize na Alikiba.
Wow, eyo Kiba, humu ndani una timu.
Mimi na wawili pia. Lavalava na Alikiba.
Wow.
Mimi pia akiongezeka maromboso.
Mbosso. Jamani, yani nyinyi mnampenda Mbosso, mnampenda Alikiba, mnampenda Harmonize.
Jamani, yani na Diamond hamumuoni kabisa.
Hata na Rayvanny. Sio kama tumuoni, tunamuona,
Hata Rayvanny
Tumuone kila mtu na ushabiki wake.
kila mtu na ushabiki wake. Na pia hatuwezi kumchukia pia sister mkubwa tu anajulikana, kwa hiyo naweza nikasema pia nampenda kama yani hivyo. Kama wengine nilivyokuwa nawapenda tu.
Mwingine ulikuwa unawapenda. Wasanii wengine wa kike sasa. Haya, tuende kwa wasanii wa kike. Msanii gani ambaye mnampenda wa kike?
Okay, mimi nampenda Nandy.
Nandy, wow.
Yaani usitaki mpale mwenzangu huyo. Yaani nampenda hatari.
Nandy. Mzuri na wewe kama Nandy. Mashallah.
Mashallah kwa uzuri tu sisi tumejaliwa.
Esha huyo.
Nandy
Na wewe pia.
Maua Sama.
Mtazamaji, mimi sitaki kukuchosha sana kwa sababu lengo lililonileta hapa ni moja tu. Warembo nimewaona, naambiwa Bi Sharifa hayupo jamani, eh? Sharifa Tambaza huyo superstar, eh?
Mwenye tambaza mwenye tambaza zake mjini, sio natambaza hiyo vipi shoga yangu?
Nani anaweza kamnadi hapa? Yaani mpaka nichoke. Mnadi Sharifa.
Shoga yangu.
Mnadi. Mnadi.
Sasa ni mnadi vipi? Yaani mashallah, yani ni mzuri tu, ana sura nzuri. Yaani ni msichana mmoja, yani sina cha kumuongelea kwa kweli yule dada, lakini tutaongea siku nyingi.
mtu mwenye moyo wake.
Sawa, mtaongea na mimi siku nyingine. Mtazamaji, mimi sina la kuongeza zaidi ya kukubali kwanza mapenzi walionionyesha nyumba hii hapa. Hii ni nyumba ambayo inasadikiwa kwamba anaishi Sharifa. Mengi yanaongelewa sana, lakini kwa siku ya leo naomba nitoe shukrani jamani. Mimi kutoka hapa kipindi changu cha Nipe Code naamini nimeongeza marafiki wengine wapya.